Eh? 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 Nini si useme sasa? Sema.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Hamtaki.
Hatutaki mume wake aokoke aende wapi? Hatutaki. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Tulishakabidhiwa, hatutaki.
Tulia, kwa mume wake hamtaki aokoke.
Hatutaki.
Na mume wake mlishakabidhiwa.
Tulishakabidhiwa.
Wapi mlikokabidhiwa mume wake?
Freemason.
Kule Freemason mlikabidhiwa mume wa huyu. Mlikabidhiwa na nani?
Kuna mwanamke.
Eh?
Kuna mwanamke alikuwa naye.
Mlikabidhiwa na nani?
Alimletea nyota yake.
Kuna mwanamke alikuwa naye, alafu akachukua nyota yake akaileta huko kwenu Freemason.
Yule mwanamke alikuwa anataka utajiri kutumia nyota ya mume wake huyu.
Okay, hebu tulia kwanza, ongea vizuri. Kuna mwanamke alimuoa mume wa huyu.
Hakumuoa yule mwanamke, alimvuta huyu mwanaume kwa madawa.
Lakini hawajawahi kuishi pamoja.
Alimtelekeza mke wake akaenda kwa yule mwanamke.
Kwa hiyo mke ambaye alimtelekeza ndio huyu au yuko mwingine?
Ni huyu hapa. Ndio mke wake.
Okay, kwa huyo mwanamke yeye ni wa wapi?
Yule mwanamke wa Songea lakini yuko Chaugenge.
Ana hela?
Hana.
Sasa Freemason vipi, anafanya kazi naye nini Freemason?
Alipopeleka kule nyota yeye akataka utajiri, sisi tukaona ile nyota inafaa tukachukua sisi wenyewe.
Manake alienda kwa mganga.
Ndio.
Kwa hiyo mganga akaona hii ngoma hii. Hii ngoma Isange itanisaidia mimi mganga hii. Wewe kapewa ile feki. Kilo king'aa mbele kinyesi. Kwa hiyo ni Freemason mkaamua kuichukua kwa kuweza kumsaidia.
Ndio. Hatukumsaidia.
Kwa ni maskini tu na yeye.
Ni maskini wa kutupa tena saizi anaishiwa vibaya mno.
Alikuwa anafanya biashara.
Alikuwa na grocery. Na hiyo grocery alifungua kwa hela za mume wake huyo baada ya kumvuta na madawa.
Yaani alikuwa na grocery. Huyo mme kabila gani?
Ni Mbena.
Huyo mwanamke
Ni Mngoni.
ni Mngoni. Na huyu mke wake mwenyewe
Mke wake ni mtu wa Nyasa.
mtu wa Nyasa. Kwa amehangaika sana.
Sana sana.
Lakini si kuna wakati mume wake alikombolewa.
Amekombolewa na ashukuru kwa ajili ya huyu mwanamke. Ashukuru mpaka sasa hivi yupo kwa mke wake.
Kurudi alirudi.
Amerudi yupo kwa mke wake.
Ila kazi kuokoka.
Kazi kuokoka, na sisi ndio tunayemfunga, hatutaki.
Na nyinyi Freemason sasa.
Ndio, hatutaki. Hatutaki.
Kwa sababu akiokoka huyu itakuwaje akiokoka mume wake?
Akiokoka kwanza nyota yake ni ya utumishi. Atakuwa ni mtu mwingine. Hatutaki. Hatutaki. Hatutaki.
Naona watu kusudi ilivyoshikwa.
Hatutaki.
Kwamba mume wa huyu dada akipokea uokovu atakuwa mtumishi. Maanake atajenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini kuzimu hawako tayari. Unagombana na mmeo, eh? Unaonyesha upendo wa kiwango cha juu ya okoka, lakini hakuna.
Sana huyu mwanamke anajitahidi sana sana. Kwani tulikuwa tunapanga tena mafarakano, lakini huyu mwanamke anaonyeshwa, anasimama kwenye maombi, yani anamtetea sana mume wake sana. Tulitaka tumue hata yule mwanamke, yule mwanaume, lakini tunashindwa kwa ajili ya huyu mke wake.
Kwa nyinyi ni Freemason. Mko wangapi?
Ndio, ndio. Mimi ndo mkuu mwenyewe.
Eh?
Mimi ndo mkuu mwenyewe.
Wa Freemason?
Ndio.
Haiwezekani.
Ni mkuu mwenyewe.
Na utakuwa mkuu wewe.
Ni mkuu mwenyewe.
Na wakuu watasemaje? Eh?
Ndo mimi hapa.
Eh?
Ndo mimi hapa.
Wewe ndio mkuu wa Freemason?
Freemason wote wako chini yako.
Wako chini yako wewe?
Ndio.
Kwa hiyo unaishi wapi? Mkuu wa Freemason unaishi wapi?
Nataka ujue.
Lazima nijue.
Kubwa sana, siri kubwa.
Utasema wewe. Unasikia? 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 Utasema wewe. Unasikia? Lazima useme. Eh? Umesema wewe ndio mkuu wa Freemason. Kwa duniani kote wewe ndio mkuu wa mafarakano. Ndio mkuu wa mafarakano. Kwa nyota ya mme wa huyu iko kwenu.
Iko kwetu ndio.
Wewe unaifanyia kazi gani?
Nyota yake ni ya thamani sana.
Ni ya thamani sana. Unafanyia kazi gani?
Yes.
Kuna watumishi ambao wana, kwa sababu nyota yake si watumishi.
Aha, mnaona sasa? Nyota yake ni ya utumishi. Kwa kule kuzimu kuna watumishi mnawagawia. Haiwezekani, mwongo wewe.
Uongo. Kwani nafikiri watumishi wote ni watumishi wanao. Bwana.
Mimi nataka nijifunze leo.